Ni mchezo kati ya Mianzini FC ambao wanaanza mchezo wa kwanza kwenye kundi lao dhidi ya Sanzale United ambao wenyewe huu ni mchezo wa pili kwenye kundi la ambao inahusisha michezo miwili kwa kila timu moja. Sasa Sanzale alipoteza mchezo wake wa kwanza na anakuja kucheza na Mianzini leo, na huyu hapa ni mwalimu wa Mianzini, aniambie kuelekea mchezo huu yeye anatuambia nini na anatuahidi nini, tutegemee kitu gani kipya Kiondo?
La kwanza namshukuru Mungu katuamsha salama usalimini. Hilo alhamdulillah, na wachezaji wangu hapo vizuri kama kocha Mianzini na pia mpira ni mambo matatu. Mpira kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa pia. Mimi nitamwomba Mwenyezi Mungu na mtume wake basi nipate ushindi kwa mechi yangu leo kama hii ya kwanza, nipate ushindi na wachezaji wangu wapo vizuri. Mimi natumaini Mungu atatujalia katika ushindi.
Nikutakie kila la heri Kiondo.
Asante sana.
Huyu ni mwalimu wa Mianzini FC. Niungane naye mwalimu wa Sanzale United niweze kufahamu amepoteza mchezo wa kwanza, anaenda kumaliza mchezo wake wa pili. Yeye anatuambia nini kuelekea mchezo huu wa pili kwake yeye? Mwalimu, kwanza unaitwa nani na utuambie kuelekea mchezo huu ambao wewe unaenda kumaliza na ulishapoteza mchezo wa kwanza.
Naitwa Timothy Kipilimba, kocha wa Sanzale.
Tutegemee nini kwenye mchezo wako huu wa leo ambao mchezo uliopita ulipoteza?
Mpira poteza ni mpira, na kwa mujibu wa kanuni ya mashindano leo inatakiwa lazima tushinde ili tujiwekee matumaini ya kwenda hatua inayofuata 16 bora. Kwa hiyo tusubiri tuone mpira, kuna matokeo matatu, lakini tumejiandaa. Basi tunamuomba Mungu ili tuweze kushinda mchezo wa leo.
Nikutakie kila la heri bwana.
Asante sana.
Huyu ni mwalimu wa Sanzale United akisema mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo na kwa mujibu wa kanuni, ili aweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ashinde mchezo huu wa leo, na hayo ni mategemeo yake na anamwomba Mungu kufanya hivyo. Mimi ni Kelvin Mpinga, tukutane baadaye. Dakika 90 zimemalizika kwa mchezo kumalizika pacha kwa goli 1-1. Sio Sanzale, sio Mianzini ambaye amechukua pointi 3. Huyu hapa ni mwalimu wa Sanzale United
Ndio.
Kipilimba. Umefungwa mechi ya kwanza na hii umetoa sare, una pointi 1. Nini ndio mpinzani wako alikuzidi kwenye hili?
Na kama nilivyokuambia awali, huu ni mpira. Una matokeo matatu na wakati mwingine una matokeo ya kikatili. Nadhani mwenyewe umeona kipindi cha kwanza tulifanya kila kitu, lakini kwenye mpira kuna sehemu ya bahati. Kwa naweza nikasema wenzetu, sisi tulikuwa hatuna bahati, tumekosa goli nyingi za wazi. Na tabia ya mpira, unapokosa magoli mengi unaweza ukaadhibiwa. Kwa hiyo tulipata goli likarudi, tumesuluhu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua tuliofikia. Tunachoomba kwa mujibu wa kanuni za mashindano, inasemekana kuna best loser. Basi inshallah tuombe labda tunaweza tukapata nafasi hiyo ili tuweze kujipanga zaidi.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Huyo ni mwalimu wa Sanzale United akiomba pengine wakapata nafasi ya best loser ili waweze kusonga mbele. Ni naye mwalimu wa Mianzini FC.
Kiondo, mambo vipi kwanza?
Mambo fresh.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo nilizidiwa kwa kweli kipindi cha kwanza mpaka cha pili, kwa sababu watoto wangu au wachezaji wangu walikuwa hawana umakini, lakini nilivyofanya sabu, nimefanya sabu nzuri, nashukuru Mungu, na pia nimepapatua nikapata penalty na pia tumetoka 1-1.
Una mchezo mmoja umesalia, umeondoka leo na pointi moja. Tutegemee nini kwenye mchezo ulio nao mkononi?
Tutegemea ushindi kwa sababu watu wengi wanapenda ushindi, kwa sababu ushindi ni kitu cha furaha kwa watu wote. Hata mkeo ukimletea hela yako ya labda ya mshahara, basi mke anafurahi kwa sababu umemletea hela. Kwa maana hata mimi kama kocha Mianzini nafurahia ushindi kwa kweli. Uongo dhambi. Gemu ya pili itafuata, natumaini tutajipanga viongozi wangu wa Mianzini na mimi kama coach, basi tutaipatia Mianzini ushindi.
Shukrani sana Kiondo.
Asante sana.
Huyo ni mwalimu Kiondo kutoka Mianzini akizungumza na sisi hapa kwenye uwanja wa CCM Mwanakalenge. Sasa kwa matokeo hayo basi yeye ana jukumu la kushinda ili ajihakikishie pointi za kwenda mbele zaidi. Mimi ni Kelvin Mpinga, kwa leo hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Basi hii ni Little Town Media, kwa heri.